Chura Mpweke. Mwandishi Nakiete Mlaki. Kulikuwepo na bwawa lenye kingo zilizopakana na mawanda ya nyasi nyororo. Halikuwa bwawa la kawaida, lilikuwa la kipekee sana. Unaweza ukajiuliza ni upekee gani? Ilikuwa na maua ya kila aina yenye rangi nyingi kuliko unavyoweza kufikiri. Bwawa lenyewe lilikuwa na maji ya zambarau. Watu wote walikuwa wakikanywa. Yoyote atakayegusa au kunywa maji ya bwawa hili atageuka kuwa chura. Na wala sio chura wa kawaida, bali chura mwenye uwezo wa ajabu, kama vile kutoa hewa ya moto pale wanapopumua, nguvu za kunyanyua vitu vizito kupindukia, kuruka juu kwa umbali mrefu mara 10 zaidi ya binadamu wa kawaida, na uwezo wa kutoa ulimi nje kwa umbali zaidi ya mita 1 na masaibu mengine mengi. Vyura wadogo walikuwa na uwezo wa kipekee pia, uwezo ule ule ambao alikuwa nao binadamu, kama tu angegeuka kwa chura. Lakini alikuwepo chura mmoja ambaye alijitenga na wenzake. Jina lake ni Zakia. Alijitenga kwa sababu ya uwezo wake wa kuishi nchi kavu na majini alionayo na wenzake. Kwa sababu hiyo walimuona kuwa ni legelege asiye na msisimko.
Toka hapa, sisi tunacheza na watoto poa tu, sio mtoto kama wewe.
Walikuwa wanamsukuma na kumtumpia maneno kama mpumbavu na taira. Zakia alikuwa na huzuni siku zote. Alikuwa anajifungia chumbani kwake na kujilaza kitandani kwake akiwa analia huku akijifunika uso wake na viganja vyake. Zakia hakuwa na kaka wala dada. Kwa hiyo aliwaambia wazazi wake kila kilichokuwa kinamsumbua. Mama yake hakuchoka kumwambia.
Usihuzunike Zakia, wao ndio wanajinyima faida ya kuwa na rafiki mzuri kama wewe.
Hivi mimi nina kasoro gani? Kwa nini wananifanyia hivi lakini?
Zakia alijiuliza mara kwa mara. Bwawa liliendelea kuwa zuri na kupendeza. Binadamu nao waliamini kuwa bwawa lile na viumbe waliomo ni hatari kwao. Sio tu kwa sababu maji yake yaliwageuza kwa chura, lakini pia kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao vyura wale. Kwa muda mrefu binadamu walijaribu kuliharibu bwawa lile, lakini hawakufanikiwa. Vyura walijibu mapigo. Lakini kuna kitu kingeweza kuharibu maajabu: mchanga wa baharini. Kama binadamu wangalijua siri hii, viumbe wa bwawani wangeangamia. Sababu ni kuwa kama mchanga wa bahari ungetawanywa kulizunguka bwawa, vyura wangegeuka kuwa sanamu, maua yangekufa na maji yangegeuka kuwa kijivu. Siku moja asubuhi, Zakia aliamshwa na sauti kubwa ya wenzake. Walikuwa wakilia.
Ha, kumetokea nini?
Zakia alijiuliza kwa hofu. Haraka alikimbia nje kuangalia kuna nini. Ndipo alipojikuta akishuhudia tukio la kuogofya kupita ufahamu.
Oh, Mungu wangu, hapana!
Alipiga yowe. Zakia hakuamini macho yake. Maji ya bwawa yamebadilika kwa kijivu. Vyura walikuwa wameganda kama sanamu na maua yalikuwa yamekufa.
Hii inatokana na jambo moja tu, binadamu watakuwa wamejua jinsi ya kuliangamiza bwawa. Sasa mimi ndiye chura pekee niliyebaki.
Alijiambia akiwa nje ya nyumba yao, akilikodolea macho bwawa. Alianza kulia. Machozi yalitiririka kwenye mashavu yake kama maporomoko ya maji.
Kwa nini mimi? Kwa nini nimebaki tu peke yangu? Kwa nini sijawa sanamu kama wenzangu?
Alijiuliza. Kadri alivyojiuliza maswali yale, ndivyo alivyozidi kuwa na hasira. Alianza kuyapiga ngumi maji yale akiwa anawaza jinsi alivyokuwa na rangi nzuri. Halafu yale maji yalibadilika ghafla yakawa zambarau tena. Unaweza kubashiri ni kwa jinsi gani Zakia alifurahi na kushtuka.
Ndiyo, ndiyo.
Alipiga kelele na kurukaruka kwa furaha.
Imekuwaje jambo hili limetokea? Itakuwa nimefanya nini hadi maji yamegeuka tena kuwa zambarau?
Alivyokuwa anajiuliza maswali, alishika maua yaliyokuwa karibu na bwawa.
Nakumbuka jinsi maua haya yalivyokuwa mazuri.
Ndipo maua yale aliyokuwa ameyashika yalipozinduka ghafla na kunawiri. Zakia alipata mshtuko mkubwa kuliko ule wa kwanza. Aliota matende. Aligundua kuwa ana uwezo wa kurudisha vitu vilivyoharibika kwenye ubora wake wa awali kwa kuvigusa tu na kufikiria tu vilivyokuwa awali. Alifurahi sana. Ndipo alipoanza kufufua maua yote yaliyokufa. Alikaa ukingoni wa bwawa akiwaza.
Kama mimi naweza kuyafufua maua, je, nitaweza kuwarudisha vyura wenzangu? Kuna njia moja tu ya kupata uhakika. Lazima nijaribu.
Mara baada ya kufikiri hivyo, alimkimbilia mama yake. Kabla hajamfufua, alimkodolea macho kwa huzuni. Machozi alimlengalenga, kisha alijaribu kumfufua mama yake.
Nakumbuka jinsi mama yangu alivyokuwa, alikuwa anapumua, yuko hai.
Alafu mama yake akafumbua macho.
Mama, mama, unanisikia?
Zakia aliuliza. Mama Zakia aliuliza.
Kwani kumetokea nini?
Zakia alimsimulia mamake kile kilichotokea pamoja na uwezo wake mpya aliogundua. Alafu aliendelea kuwafufua vyura wenzake waliosalia. Hatimaye Zakia akiwa na umri wa miaka 15 alichaguliwa kuwa kiongozi wa jamii yao ya vyura, si kwa sababu ya uwezo wake, bali ni kwa sababu ya ujasiri wake na kufikiri kwa haraka. Basi aliendelea kuiongoza jumuiya yake na bwawa limekuwa hai milele.